Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Ripoti kutoka katika ziara ya katibu wa itikadi na uenezi Paul Makonda, muda huu nakusogezea moja ya stori ambayo pia imekuwa kubwa kutokea hapa Kibondo, ambapo ni mzee mmoja hakulalamika kwamba alivunjwa miguu, na hivi ndivyo ambavyo stori hiyo alikuwa akilalamikia kwa mwenezi Makonda.
Nilikuwa na ekari mbili, moja la karanga, la pili la mihogo. Nilipoenda shambani nilikuta mihogo yote na karanga imeliwa na ng'ombe. Nilipowaambia watoe hizo ng'ombe, waliniambia we mzee, toka hapo. Sasa hivi tutaweza tukakuua. Nimetoka hapo nikaangalia zile namba za nini za ng'ombe, ile majina yake. Nikapeleka taarifa kwa mtendaji wa kata, akanisukumia kwa mtendaji kwa mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji akanisukumia kwa mtendaji wa kijiji. Nikamwambia kwa nini mnanizungusha namna hii? Sasa sisi tumekwambia. Baada ya hapo mwenyekiti wa kijiji akaitisha mkutano mkuu. Huyo mkutano mkuu walikuwa watu 150, tukahudhuria. Hilo swala nikalisemea kwenye mkutano. Wakaniambia kwamba hawana muda wa kwenda kutathmini kule hizo eka mbili. Nikamwambia mimi wameniambia kwamba nikionekana kule wataniua. Sasa kwa vile umekataa kwenda kutathmini kule, mimi koja niache. Nikaacha. Nikaanza kulima kilimo cha bondeni cha umwagiliaji. Nikanunua debe moja la maharage na kilo 4 za mahindi za kupandia. Mfuko mmoja unanunua 20,000. Nikaona mifuko miwili ya mbolea, nikalima kilimo cha umwagiliaji. Nimepanda maharage pamoja na mahindi, na nilipomaliza kupanda yakastawi vizuri. Nilipostawi vizuri, baada ya hapo wakaita ng'ombe tena wale wale, wakaanza waende kule kijiji cha Gifura wilaya ya Kibondo.
Aya, kijiji chako kinaitwaje? Kifula. Mwenyekiti wako wa kata yuko hapa? Wa kijiji?
Mwenyekiti yuko Gifura.
Yuko Kifula.
Baada ya hapo
Diwani wako?
diwani wangu yuko anaishi huko wilaya ya Kibondo.
Kwa hiyo yuko hapa diwani.
Yuko hapa
Kijiji cha Kifula kata inaitwaje?
Chabusagara.
Busagara. Diwani wa Busagara yuko wapi?
Sasa baada ya hapo nikapeleka,
Ngoja mzee tuwahi tu. Diwani wako ushawahi kumuona?
yani yeye ana, yani tunaweza kusema kwamba ana miaka kama tangia chaguliwe, kisha Gifura ameshaingia safari mbili tu. Yeye ni mkazi wa kijiji cha wilaya ya Kibondo. Haonekani ule kula kijijini kwetu Gifura. Yale matokeo yanapotokea kijiji cha Gifura, yeye hana taarifa nayo. Kule Gifura wa kwanza alikuwa mwenyekiti wa kijiji anaitwa Leonard Paul, alistaafu. Walimvunja mkono, wakampiga fimbo ya kichwani mpaka sasa ameshachanganyikiwa. Wa pili amekuwa mimi, wamenivunja mguu. Sasa hapo hapo Gifura.
Hapo Kifula hapo.
Sasa nataka nikwambie sasa chanzo mpaka sababu mpaka ya kwanza mpaka mwisho. Ilipokuwa sasa imekuwa hivyo.
Mzee, hao watu wote wanataka kuongea na kule tunachelewa. Tuna mikutano bado, mikutano karibia mingapi mpaka tufike Kasulu?
Sasa baada ya hapo nilikakuta ng'ombe wako wanakula mihogo. Nilipowaambia wakanikimbiza na muba, nikaanguka chini, wakanipiga fimbo ya mguuni, wakanivunja mguu.
Wale watu.
Wale watu wakanivunja mguu.
Aya, hiyo kesi uliripoti tofauti na kwa mwenyekiti wa kijiji cha Kifula.
Ile ripoti ilipeleka polisi, walilala lock siku mbili tu wakawaachia.
Ulipeleka polisi? Polisi tena wa wapi?
Polisi wa Kibondo.
Hapa Kibondo.
Hata mkoa hiyo kesa naifahamu.
Sasa mwisho iliishia wapi?
Mwishowe hakuna jibu lolote lile. Gharama iliyotumia kutibiwa nimetumia kwa gharama ya 3,600,000.
Aya, OCD yuko wapi?
Sogea hivi, sogea huko nyuma huko.
OCD wa hapa Kibondo.
Anayewakingia kifua ni mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kata pamoja na mtendaji wa kijiji. Hao wakitoka ndani ya kijiji Gifura tukua tumepata amani, ndugu mheshimiwa.
No.
Hao ndio wanaokingia kifua.
Wewe, hii karatasi.
Aya, ndugu yangu, unamfahamu huyu mzee?
Hapana, simfahamu.
Hata kutibiwa nimetibiwa nchini Burundi.
Mheshimiwa Mwenezi, mimi hapa nimehamia mwaka juzi, na hii kesi ya mwaka 2004 sifahamu, sina kumbukumbu nayo.
Sasa wewe ukirudi pekua kwenye mafaili, chukua namba za mzee, muite, kaa naye. Pekua kwenye mafaili, kesi za dhuluma hizi hazifi.
Sawa mheshimiwa.
Ili apate haki yake na waliotumika kumuonea sheria ichukue mkondo wake.
Natekeleza. Sawa mheshimiwa, naomba.
Lakini pia mnaweza mkashirikiana na mkuu wa wilaya mkakifanyia ukaguzi hicho kijiji, kwa nini kuna malalamiko ya watu kupigwa, kuanzia mwenyekiti yule wa kwanza, mwingine akavunjwa mguu. Sawa ndugu zanguni,
Sawa mheshimiwa, kwa utekelezaji.
asante sana.